Mpige makofi the people deputy president. Sio ndio hiyo? Yeye sio mtu kuandikwa, alichaguliwa na wananchi. Si mpige makofi basi tusikie. Haya, asante sana. Now hata mimi mnipigie sasa makofi sababu nimemaliza jukumu langu. I'm now hand over to
Thank you. Thank you.
Juma. Juma kuja chukue take over.
Thank you so much, Secretary General DP.
Asante.
A round of applause for all that third session. We had great minds. People have taken us down the history line, and we really, really appreciate the two people between us and lunch. And I'll kindly request them to be very, very brief. Our chairman, DP, and the party leader. Tafadhali. Chairman first, perhaps the party leader.
Asanteni, asanteni sana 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 sana. Mimi sita commit hiyo offense going against the constitutional right of the stomach. So I will be very, very, very brief. I don't want to be accused for that. Yangu kumtakia heri, mwambie asanteni for being that patient up to now. Mengi has been spoken about Mwai Kibaki. I used to be his security advisor, for those who don't know. And I used to be very close to him. And I come from Othaya. Kibaki, for wale wote wameongea, I haven't heard anyone saying that Kibaki was a difficult person, because he was very difficult but very diplomatic. Hakuwa mtu ya kuwa moved just like that. Even ministers, when he came to talk to him, alikuwa anawaashiria hao wanaongea. He would never stop you akwambie, "You don't know your ministry, I know your ministry better than you." Never. He would never say it. Lakini mwisho he would just suggest, tukiongeza hii au tuache hii itakuwaje? Wewe ndio utaanza hiyo question. Na wakati umeongea and you speak all the through, yeye mwenyewe alikuwa na kitabu kidogo kama hii, anatoa, anaandika, anaandika. When you meet next, atakuuliza wakati ulikuwa hapa tarehe fulani, anatoa hiyo karatasi, tuliagree on the following, sasa imefika wapi? Ministers learned about that at that time. They used to come to see him very well prepared, kwa sababu alikuwa anajua atatoa hiyo karatasi kwa mfuko yake. Hata mliona siku nyingine huko Mombasa akitafuta hiyo karatasi kwa mfuko yake huko Gema. He didn't know where he had put them. Yale ingine I would like to confirm is what Mheshimiwa Gachagua amesema. He wanted people to work. Because I remember one time when we were coming from London after hospitalization, tukapita Jogoo Road. Mimi mwenyewe nilikuwa namshikilia shingo hivi sababu he had problem with the neck, na mkono hii ingine isianguke. Yeye mwenyewe aliangalia akasema, hawa wote watu wamejaa hapa, wamekuja because of us. Kamwambia, yes, Your Excellency, hawa wote ni watu yetu, lakini hawa wote wamewasha biashara yao na nani ndio wanje kwa barabara. You see, that was the type of a president who cared for production in the country. The same thing he did in Othaya. Aliuliza watu wamewacha majani chai, wamewacha kahawa, wamewacha ng'ombe, wamekuja kutuangalia. Who is doing this? They should be in their farms instead of wasting time. Tukawa na delegation kubwa kutoka Othaya na Nyeri huko State Lodge Sagana. You see?
Hao walikuja and in their memorandum wakauliza mambo ya pesa. You see, wakauliza mambo ya pesa. Kibaki aliwajibu pesa ni nyingi sana, iko huko bank. You see, si pesa ya bure, pesa iko bank, na mkichukua hiyo pesa kwa bank mfanyie kazi na mrudishie bank pesa yao. You see, hii mambo ya handouts Kibaki hakujua hiyo. No. So that is the sort of man we are celebrating today. The sort of man we are celebrating today. Na ningesema, nilisema he was not that easy, because I remember one time I told him the convoy would not start until he has his belt, his safety belt on. Aliniangalia akasema, nani amesema hiyo? Nikamwambia, Your Excellency, I'm the one who has said it, because hiyo ndiyo kazi ulinipatia, to look after your security and your safety. And without this belt, without having your belt, a safety belt on, this convoy will not start. Akaniangalia, akaniambia basi weka. Nikaenda huko nikavuruta, nikamvaa. You see? Siku ingine tukachelewa usiku tukitoka Meru kuzika Mrs. Mwiraria. Tulitoka huko saa 1 ya usiku kufika Embu, communications was, tukakutana na hailstorm, mvua kubwa, storm kubwa, all communication lost. Sasa sisi wengine tulikimbia Sagana tutafute, so we could not see each other, we could not communicate. Tulikuwa Mwea na Sagana looking for him, alikuwa Thika tayari. So I knew I was in trouble. So the following day I went to his office. Kamwambia, sir, effective today, you will never travel after 6:30. Aliniangalia akasema, tena hiyo umetoa wapi? Nikamwambia, sasa, Your Excellency, this is what I know. In the world over, no VIP travels after 6:30. Sababu 6:30, from 6:30 ni usiku. Sema hapana, jua iko hapa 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 tu, na unasema ni usiku namna gani? Kaambia no, 6:30 begins at 6:30. Usiku begins at 6:30. Hata katiba, hata sheria imesema if you break into a house before 6:30, you'll be charged with house breaking. I was explaining to him. Lakini if you break into a house after 6:30, you'll be charged with burglary. And burglary nabeba serious penalty. I had to explain to him, and he agreed on that. From that time, we never traveled again after 6:30 at night because it's very dangerous and risky. So kwa hivyo, that is the man we are talking about today. And that's the man who has brought us here today to remember him for all what he did for this country. Alifanya mengi. Asanteni. Sasa, from there on, I think I don't, you are free. Tuende tutafutie the inner man his benefits. Asanteni na asanteni, muende salama na mjienjoy. Asante.
Asanteni sana. Around.